Na mtazamaji wa chaneli yangu ya YouTube ambayo anaenda kwa jina la Manyanya Zakaria, karibu sana. Mara nyingi umekuwa ukinifuatilia katika moja ya mahojiano au simulizi kadha wa kadha ambazo nimekuwa nikizifanya katika mtandao wangu, amini katika chaneli yangu ya YouTube kupitia jina la Manyanya Zakaria. Karibu sana. Liko hapa kukujuza tu kwamba tarehe 5 ya mwezi wa 6 mwaka 2022 itakuwa ni siku rasmi ya kusimikwa au kuwekwa wakfu askofu mteule wa Dayosisi ya Konde, namzungumzia Geoffrey Mwakihaba pamoja na msaidizi wake Dr. Meshack Njinga ambaye basi aliweza kuchaguliwa katika uchaguzi wa Machi 22 mwaka 2022. Kumbuka kulikuwa na mambo mengi amekuwa akizungumza kuhusiana na huu mvutano, huu mgogoro, kwa maana nani anastahili kuwa askofu kati ya Edward Mwaikali ambaye basi muda wake umemalizika pamoja na Geoffrey Mwakihaba. Hatimaye hayawi yamekuwa. Sasa tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2022 tutahamia Tukuyu. Yani tutakuwa na matukio mengi yote ambayo utafahamu kuanzia tarehe 3, tarehe 4 utaweza kujua kipi kinaendelea katika kanisa la KKKT usharika wa Tukuyu mjini, ambapo utafanyika tukio hilo la kuwekwa wakfu askofu namzungumzia Geoffrey Mwakihaba pamoja na msaidizi wake namzungumzia Dr. Meshack Njinga. Lakini pia katika sherehe hizi au kuapishwa huku atakuwepo mkuu wa makanisa namzungumzia Askofu Dr. Frederick Shaw ambaye atakuwepo, ni askofu mkuu wa makanisa ya KKKT nchini Tanzania. Mimi naitwa Manyanya Zakaria, waambie ndugu jamaa na marafiki wasikae mbali tarehe hiyo 3 tutakuwa kule kuletea kile kinachojiri. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kupitia jina langu la Manyanya Zakaria. Ubarikiwe na Bwana, tukutane Tukuyu tarehe hiyo 5 mwezi wa 6 mwaka 2022. Mungu akubariki sana.